Kilikuwa kizuri and it was in order, na Mungu akastarehe siku ya saba na akaibariki na akaitenga. Na kwa hivyo alipoifanya hivyo, he handed over to the first species of humanity ambao walikuwa Adam and Eve. Wakapewa, wakaambia, hii msaada ni wenu, hii pumziko ni lenu, na tutakuwa tunapumzika pamoja nanyi, kwa hivyo endeleeni hivyo. And the journey started. Lakini all of a sudden kitu kingine kikaingia, wengine wakaingia na ujuzi wao mwingi, wanaitwa Luciferi. Niliuliza kijana wangu mmoja ambaye amesomea mambo ya huko juu, nikaona very strange star hapa juu, nikasema ya kwamba of all the years ambao nimeishi hii nyota sijawahi kuiona. Lakini kijana akaniambia hii nyota si nyota, is a satellite ambayo imewekwa hapa juu kuchunguza mambo yote inayofanyika hapa katika ulimwengu huu. Na ndio naona ya kwamba juzi kulipokuwa na strike, watu wana demonstrate all over Kenya wakilalamika juu ya kidnapping. The Americans were the first people to report. Hao ndio walikuwa kwanza kuripoti ya kwamba there is something happening here in Kenya. Na ni hiyo kitu imeweka hapa juu inaangalia. Hata wakitaka kutuona hapa watatuona. Nao nikauliza inaitwaje? Hiyo satellite inaitwa Luciferi. Imepewa jina la gani? Luciferi. Luciferi ndiye alikuja hapa duniani na akajifanya kwamba anajua zaidi, na akaanza kuchokoza watu, akachokoza hao wawili wakaharibika, na mambo ikaanza kuharibika. But all the same, ninapounganisha harusi ninaambia watu ya kwamba ingawa mambo yote yanaenda ikiharibika, na even today as we are speaking, you'll bear witness with me ya kwamba marriage is not the best option. Kwa sababu ndoa zinavunjika kila siku, every day. It has not been the best. These last days is not the best option. Now that's why God is instituting another plan of action. Na hivi karibuni uwanja na watu wanauliza katika ufalme wa Mungu kutakuwa na ndoa. Mungu anasema ya kwamba hiyo mambo ya ndoa it may be ni ya hapa duniani, na in the new heaven na new earth hakutakuwa na ndoa, watu wataishi kama nini? Malaika, because God is creating a better option, sababu hii imeharibika. But all the same, alipotoka Luciferi alipoharibu kila kitu, kuna vitu ambao havingeharibika. Kitu cha kwanza, Sabato imejaribu kutikizwa, hata watu wakauawa, mateso, lakini it is standing. Hebu niwaulize, hata watu wanapoona mmeketi hapa nje, wanafikiri pengine ni sherehe fulani ama ni nini, lakini wakisikia kwamba ati ni Sabato, ni mahali pa kuabudu, watu wanaabudu, wanasema lazima kuwe na kitu katika hiyo kuabudu. Because people cannot risk coming to the sunshine of this sky ili kuja kufanya kitu ya bure. There must be something. Unaamini hivyo? There must be something ambayo inafanya watu wakae on the roadside na wakae karibu na waweke tent na hakuna nyumba, whereas there are very big houses ambao zimejengwa kama sanctuaries and they may not even get the quantity of the people we have here and also the quality. Kwa hivyo dunia hii ilipoharibika, Sabato haingeweza kuharibiwa. Haingeweza.
It is still standing up to now. Na at least katika hii nyakati za mwisho, whereas the urbanization of the world, the civilized world, Europe and America, Asia, New Zealand, Australia, ni kama wanaenda wakikataa dini, wakikataa dini ya Kikristo. But in Africa, where the salvation of God is found, kanisa la Kiadventista linakuwa juu na juu. Bwana asifiwe. In Africa, that is where salvation is found. Nimefanya exegesis ya Old Testament na nikajua ya kwamba wakati Musa alipoitwa akomboe wana wa Israeli alikuwa in Africa. Bwana asifiwe. Akakomboa Waisraeli kutoka katika utumwa wa the first civilized nation Egypt, na wakawarudisha kwao. When Jesus came here on earth na akazaliwa katika mji wa Bethlehem, malaika walikuja wakaambia Joseph and Mary ya kwamba go to Africa. That is where salvation is. That is where this son will be salvaged. Go to Africa. Kwa sababu Africa ndiyo mahali salvation inapatikana. That's why when the civilized world is rejecting Christianity, Africa is upholding Christianity. Bwana asifiwe. I can give so many cases. Jeremia alipotumbukizwa katika shimo la moto, no, shimo la matope, na akaingia katika karibu na angejitoa, it was very deep, na ameingia kwa matope mpaka hapa panaitwaje? To the belly. Nani aliweza kumuokoa? Ni Muethiopia. Alienda kwa mfalme akamwambia, hapana, hii jambo ni mbaya. Hii Jeremia atakufa na hakuna jambo ametenda vibaya. Kwa hivyo akaambiwa okay, hivyo ndivyo, ikiwa hivyo nenda utengeneze njia ya kumtoa. Na yeye akaenda akachukua 30 men, wakachukua makamba na racks za kumzuia asikwarushwe, na wakamtoa Jeremiah from Africa. I'm proud to be an African. Are you proud to be one? Yes. Mimi nasikia wengine wanapenda tengozi. Ngozi iko na maana gani? Ngozi. Nilienda katika nchi moja hapa inaitwa nchi ya Turkey. Mzungu mmoja kutoka Germany wakaanza kunong'onezana na mwingine kutoka Japan. Hao si wazungu, ni Wahindi. Akasema hii these Africans are black kwa sababu they are always exposed to the sun. What is wrong with being exposed to the sun? Kuna ubaya? This is our location. This is our habitation. Hapa ndipo Mungu ametuweka. Tuwe black, tusiwe black, hapa ndipo mahali ambao Mungu ametuweka, na tutamsifu Mungu tukiwa katika kanisa ya Sabato. So now ilipoingia mahali ya kwamba sasa mambo imeanza kuharibika, mambo ikaendelea ikiharibika, lakini Mungu hakuachilia. Kuna vitu vitatu. Marriage haingeweza, hata ikawa siku hizi viongozi wa makanisa makubwa kama Roman Catholic Church wana adorn ya kwamba mwanaume anaweza kuoa mwanamume mwingine, na wengine wame entertain divorces of all kinds, wengine wamekuja na some for other formulas of marriage. It is still intact. Bwana asifiwe. Kwa watu wa Mungu, si kwa watu wa ulimwengu, kwa sababu watu wa ulimwengu wako na mambo yao na wanakufa ovyo ovyo. Lakini to God's people it is still intact. Jambo la tatu ambalo halikuharibika is the natural vegetation. Si mungani mnakula maembe? Si season ni ya maembe? Silianza pale Eden. Mwembe umekosa kuzaa maembe? Hata avocado.
The natural habitation imekaa tu vile Mungu alifanya. Mahindi kutoka Eden mpaka saa hii bado ni nini? Na hakuna wakati mbegu ya mahindi itakosa. Hata kiangazi kifanye nini? Hata kiangazi kije. It is still intact. Kwa hivyo hii mambo matatu haingeweza kuharibika. Itakaa hivyo mpaka Yesu arudi. Kwa hivyo ndio tumekuja hapa kanisa la Seventh Day Adventist Church to declare ya kwamba Mungu ni mwema, na ili tuweze kudeclare Mungu ni mwema lazima tujue the fundamental beliefs of the Seventh Day Adventist Church. Nani anajua ni ngapi? Misingi yetu ni mingapi? Kanisa la Roman Catholic iko na misingi mitatu. Mingapi? Very easy. Si kama sisi ambao tuko na 27, 28 fundamental beliefs. Misingi mingapi? Misingi wa kwanza unasema namna gani? Ya kwanza inasema ya kwamba lazima ukubali ya kwamba siku ya ibada ni Jumapili. Na usiulize maandiko iko wapi. Usiulize, lazima ufanye nini? That's a fundamental belief to them. Msingi wa pili ni ya kwamba unapoomba lazima uombe kupitia kwa Maria. Mary, Hail Mary. Na usiulize Biblia imesema wapi. That's not your question. Msingi wa tatu ni ya kwamba lazima umtambue Baba Mtakatifu kama kiongozi, the representative of God here on earth. Na usiulize ni wapi katika Biblia. Misingi mingapi? Ikifuata hiyo misingi mitatu, you are a Roman Catholic believer. Na Waislamu wako na misingi yao mitano. Msingi wa kwanza, lazima uamini ya kwamba Allah hana shida kwa sababu hiyo ni lugha yao. It means God, the supreme God, na Muhammad the prophet. Lazima uamini hivyo. Lazima uamini ya kwamba, lazima ukubali ya kwamba inapokuja wakati wa ibada zao kama Hinji, kama hii nini New Moon, hizo lazima ukubali hizo. Ya tatu ya kwamba lazima upeane alms, ya ni uwe mtu wa kupeana nini, badala ya kwenda kutoa sadaka kanisani, patia maskini. Hiyo ni imani yao. Msingi mwingine ni ya kwamba lazima uamini dini ya Islamu ndiyo dini pekee katika dunia. Dini gani? Islam. Na msingi wa tano ni ya kwamba kabla hujakufa lazima uende Meka. Uende wapi? Lazima uende Meka. Hiyo misingi mitano. Wewe vile utafika Meka, whether you are poor ama uko na utajiri, lakini requirement ni ya kwamba kabla hujakufa lazima uende wapi? Meka. Lakini sisi Waadventista misingi yetu ni 27 na ni hitaji ya kanisa hili ili tuweze kujua ya kwamba tuna misingi ambayo inayoongoza kanisa hili, na hiyo misingi ndiyo tunataka tupitie kabla hatujaingia kutenga kanisa hili. Na ni hitaji la kanisa hili ya kwamba wazee wa kanisa wafundishe washiriki wao juu ya misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Misingi hii imeleta controversy katika makanisa ya Seventh Day Adventist Church. Wengine wameanza kuihubiri in a negative sense, Wengine hawaoni maana yake, lakini kwa kanisa lote liliopo hapa duniani lazima iwe na misingi inayosimamia. Hii ndiyo misingi ya imani yao. Hebu niulize nyinyi ambao mko hapa, kwa nini wewe ni Mwadventista wa Sabato? Raise up your hand if you want to tell us the reason why you are an Adventist. Kwa nini nyinyi mko Waadventista wa Sabato? Nani ataniambia ni kwa nini? Kama ulikuta dini tu kaingia ukasema, hii kanisa inahubiri unabii na kwa hivyo ni nzuri. Why are you a Seventh Day Adventist member? Nani atanijibu? Amjui? Raise up your hand, simama elder, utuambie ni kwa nini wewe ni Mwadventista wa Sabato.
Hamjambo. Kwa maana ni kanisa ambalo ni la kipekee ambalo liko na mipangilio.
Haya mingine haina mipangilio.
Hakuna mipangilio mizuri.
Hii nyingine haina mipangilio.
Hakuna.
Hii hapana, hiyo ni uongo. Wako na mipangilio. Okay, nani mwingine atajaribu? Yes.
Mimi nililazimishwa na mambo nikiwa I think class 3. Class 3 tulikuwa tunaenda Sunday. Tulikuwa tunaenda kanisani Sunday. Lakini mwalimu mwenyewe anatuambia tuende kanisani. Lakini akiingia kwa shule anasema Hata kama mkubwa Anaitwa pastor ama anaitwa hao wa Catholic. Akiingia kwa kanisa pia anasema hapo hapo. Hapo ya mwisho ni hapa hapa Meru. Nilikuwa naenda kanisa inaitwa Pefa. Hapo vijana wote wakapigana. Mimi si kuwepo, sijui nilikuwa wapi. Nikasikia vijana wamepigana. Sasa nikauliza, na tunaambiwa tuhubiri upendo. Hawa kupigana nao ni wakina nani? Nilimaliza miezi 6 kwa nyumba bila kuenda popote. Nikachukua dictionary. Ikaniambia Sabbath for Christians. Sabbath for not Christian. Ile iliniambia Christian ni Sunday. Sunday nikaambia ni Christian. Lakini Sabbath ni ya Wakristo wale wameokoka. Sasa the following day nilikuwa kanisani seventh day. Na si kutoka wakati nilikuwa kijana.
Asante. Umekaribia. Nani mwingine anajua ni kwa nini wewe ni Mwadventista? Yes, mama.
Happy Sabbath. Happy day. Mimi naamini ya kwamba Seventh Day Adventist Church is the only church ambaye inafuata amri za Mungu 10 na ilianza Eden na itaend the Eden of Beginning.
Yes.
Kwa hivyo mimi katika Genesis 2 inaniambia vile Mungu aliumba na akaumba na akapumzika siku ya saba, na mimi nikasoma mwenyewe na nikaona Yesu alipokuja akaiweka nguvu katika kitabu cha Matthew 28 vile alifufuka na venye Yesu aliteswa, na katika kitabu cha Luka 4:16 ambayo inasema Yesu mwenyewe akaenda kufundisha siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Mimi niliposoma maandiko mwenyewe, niliposikia effort 1990 ndio mimi niliamini ukweli ili ni kanisa la Mungu. Tena nikasoma katika kitabu cha Revelation 12 verse 16 ambayo inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu washishikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Hapo sasa ndio nikaamini na mimi ni Mwadventista na sitatoka hapo mpaka Yesu arudi na mpaka nilale usingizi wa maiti.
Amen. Mpigie makofi. Hiyo ndiyo mambo ya kwamba hapa ndipo subira ya watakatifu wasishikao amri za Mungu na imani ya nini?
Ya Yesu.
Kwani ni jambo rahisi kuitwa mtakatifu? Yaani watu wanajiita watakatifu, reverend, wanaita Holy Father, and Right Reverend of all kinds. Lakini Mungu anasema if you want to be a reverend, ikiwa wewe unataka kuwa mtakatifu, ishike amri za Mungu 10 na imani ya nini? Yes. And that is how we are. Sisi hivyo ndivyo tulivyo. Hivyo ndivyo tulivyo. That's why we are Seventh-day Adventist members. We keep the Sabbath of the Lord, the seventh day of the week, kwa sababu hivyo ndivyo tunavyostahili kufanya. The fundamental beliefs of the Seventh-day Adventists accept the Bible as their only creed and hold certain fundamental beliefs to be the teaching of the Holy Scriptures. Wasabato ndio peke yao wanashikilia Biblia tu kama ndio kanuni ya misingi ya nini? Ya imani yao. Hawana kitu kingine kando na thus says the Lord. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Kwa hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato misingi yake ni 28. Msingi wa kwanza unazungumza juu ya the doctrine of the Trinity, the doctrine of Trinity, the doctrine of God, not the Trinity, the doctrine of God. Na msingi wa kwanza unaanza na kusema the Holy Scriptures, old and new. Mimi kwa sababu nimesoma siiti Biblia old and new. Hapana. Kwa sababu what is a testament? It is a covenant. Si ni agreement? Si ni agano? Ati agano ya kale, agano ya jipya, hapana. It is the first covenant and the second covenant. The Old Testament should not be called the Old Testament. It should be called the first covenant which God gave to mankind. Kwa sababu jinsi Mungu alivyokuwa wakati wa kale ndivyo alivyo. He is the same today, yesterday, today and forever. It doesn't change. Na kwa hivyo ndio unaona wengine wanashikilia, wachana na mambo ya Old Testament. Hiyo Old Testament iliisha pale msalabani. Hiyo hakuna. Sasa we are dwelling on the New Testament. Hata wengine wamekuja na formula ya kwamba wachana na Biblia. Mimi siku hizi tunataka tusikie Pastor, Prophet Owuor amesema nini? Prophet nani amesema? Prophet Anastasia anasema nini? Prophet nini anasema hii? Kwa hivyo Biblia inaenda ikifanya nini? Ikiwekwa kando. That is not the case with the Seventh-day Adventist members. Hatuwezi kuweka Biblia kando kwa sababu Biblia ndiye msingi wa imani yetu. Soma 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Inasema namna gani ndugu? Soma maandiko. Inasema namna gani? 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17.
Neno la Mungu linasema hivi.
Yes. Mpatie nini? Chukua mic.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi.
Yes.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
kabisa Yes.
Na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Amekamilishwa apate kutenda kila tendo
jema.
All scripture, whether in the first covenant or the second covenant, iliandikwa ili mtu wa Mungu asimame imara na atende mambo yaliyo mema. Hiyo ndio tunachukua ya kwamba the first fundamental belief ni juu ya the Holy Scriptures. We don't have any other Any other book. Hata maandiko ya the Spirit of Prophecy, they are just an explanation. Ni vitu vya kuelezea tu kile ambao kimeelezewa katika the first and the second what? Covenant. Si ya kwamba ati ni maandiko mengine ilikuja na Ellen G. White, hapana. It is an amplification. They amplify kile ambao Mungu alikuwa amesema. La pili, the fundamental ya pili ni juu ya the Trinity, Utatu Mtakatifu. Na hapa ndipo shida iko na watu wengi, kwa sababu wanataka kubehave kama vile Mungu ana behave. Yani people have gone to an extent ya kwamba they want to exonerate God himself na kumfunua aweze wajue yale ambao mumefunuliwa ni yenu na watoto wenu, lakini ya Mungu itakaa ikiwa ya nini?
Ya Mungu.
Itakaa ikiwa ya Mungu. Utatu Mtakatifu is something you cannot define, you cannot even explain, kwa sababu ni siri ya nani?
Ya Mungu.
Watatu wanaweza kuwa moja. Watatu. Hata nyinyi ambao mmeoa, nikiwa hata mmoja wao, inawezekanaje mke ambao mkusaliwa pamoja naye ati saa ile pastor ametangaza ya kwamba the two have become one, ati ya kwamba mtu yeyote asiwatenganishe, ati na kutoka siku hiyo mmekuwa mwili mmoja. Mbona mnakubali mwili mmoja kati ya bibi na bwana na hamkubali miili mitatu katika umoja? Mtu agusa bibi yako, si utakasirika hata utapigana vita. Lakini mbona mnataka Mungu anaposema ni watatu na ni moja, mbona mnakataa na nyinyi ni wawili na bado ni moja? Najua juzi nilikuwa nahubiri hapa chini. Tulikuja kuzika mtoto mmoja kutoka Central Point Isiolo. Nikamwambia, hebu niwaambie, mtu anapopoteza mtoto amepoteza mwili, part ya mwili wa nani? Wake. Na ndio unaona watu wana uchungu mwingi katika kifo cha mtoto, kwa sababu is part of your body. Na if you want to biologically to know that, go to DNA. Mtu anapotaka kugundulikana kama ni mtoto ni wako ama si wanaenda katika DNA. DNA ina reveal ya kwamba 99.9 ikiwa mtoto wako itasema 99.9 ni damu ya nani? So it's part of your body. It's part of your body. Mungu anasema ya kwamba the Trinity, there is one God, Father, Son and the Holy Spirit. Hata Paulo anapozungumza juu ya the fruit of the Spirit, anasema the fruits of the Spirit. Hapana, anasema the fruit of what? Of the Spirit. Gentleness, kindness, whatever, love and all that. Lakini ni tunda la nani? Unaweza kutuma ati, hii ni matunda ya Roho. Ati upendo, being merciful, gentleness. Hakuna matunda. Ni tunda gani?
Tunda ya Roho.
There are so many examples ambao zinaweza kuonyesha ya kwamba vitu vingi vinaweza kuwa combined iwe nini?
Kimoja.
Lakini they will still retain their identity. Sitakaa tukizikiwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, lakini bado ni nini? Bado ni moja. So God is immortal, all powerful, all knowing above all and ever present. He is infinite and beyond human comprehension. Hamwezi kumustudy. In fact, the foolishness of God is the wisdom of men. Mahali unaona Mungu anakuwa mjinga, hapo ndipo hekima yako imefanya nini? Huyu si mtu wa kuchunguza ati na microscope, ati through what science, scientific analysis. No, it doesn't go that way. Mungu ni utatu, na utatu huu ni kwa ajili ya wokovu wetu. God the Father is the sustainer of humanity. God the Son is the Redeemer.
God the Holy Spirit is God with us. Mungu aliye nani? Pamoja nasi. Ndipo akaambia wanafunzi wake ya kwamba katika John 14, akaambia kwamba sitawaacha namna hiyo kama watoto yatima, nitawaachia msaidizi ambaye atakuwa pamoja na. Na kwa hivyo, kwa sababu watu wengi wamekuja wakasema Roho Mtakatifu si Mungu, wacha hivi karibuni. Wacha hivi karibuni Roho wa Mungu afanye nini? Aondolewe. Kwa sababu ataondolewa. Na kwa kweli anaenda akiondolewa. Ndio kila mahali katika dunia machafuko, machafuko, machafuko. It's only wale malaika wane ambao wanashikilia the four corners of the world, north, south, east to west. Isipokuwa ni hao wameshikilia ya kwamba kusiwe na fujo katika dunia. That is Revelation chapter 7. Dunia hii ingekuwa anarchy and chaos na hakuna kitu kinge survive. Is only that the presence of the Holy Spirit is valid. Tuko naye mpaka saa hii. If you want to learn about the concepts of God, na usome vile Roho wa Mungu si Mungu, hakuna study inaweza kukusaidia not unless uwe katika the temple of Satan. Hapo ndipo utagundua Roho wa Mungu si nani? Si Mungu. Roho wa Mungu ni Mungu, Mwana ni Mungu, na Mungu the Father. God is so love. God who is love is forever worthy of worship, adoration and service by the whole creation. Anahitaji aabudiwe na umati wote wa dunia, watu wote from all walks of life, lazima wamwabudu Mungu na lazima waabudu Mungu in the Trinity. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ukikataa Mungu Roho Mtakatifu si Mungu, nenda ufukuze bibi yako ili hata naye asiwe nini? Asiwe mmoja. Okay, ya tatu inasema the Father. God the Eternal Father is the creator, the source, sustainer and sovereign of all creation. He is just and holy, merciful and gracious, slow to anger and abounding in steadfast love and faithfulness. The qualities and powers exhibited in the Son and the Holy Spirit are also those of the Father. They work together. Ya msingi wa tano unazungumza juu ya wa nne unazungumza juu ya the Son. Hakuna mtu ana dispute juu ya the Son, kwa sababu Yesu Kristo asingekuwa vile alivyo na asingekuja hapa duniani akafa kwa ajili yetu, we could all be doomed. Hatungekuwa na tumaini. Tumaini letu ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa sababu alipokuja hapa duniani, he emptied himself. Nimedevelop sermon moja inaitwa emptying himself from vessel to vessel. He emptied himself from one stage to another, and he became nothingness for the salvation of mankind. Huyu ndiye ametufanya tuwe tulivyo. Sisi tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya Yesu Kristo. He was conceived of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He lived and experienced temptation as a human being, but perfectly exemplifying the righteousness and love of God. This is where he is. But the miracles he manifested, he also showed the power of God and was attested as God's promised Messiah. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Asipokuwa ni Yesu, mimi singekuwa vile nilivyo. He is the one. Yeye ndiye tu ametufanya tuwe vile tulivyo. If it were not of Christ, we could not be seated where you are. Angalieni watu ambao wamemkataa Yesu Kristo vile wanakaa. Kesho ako Aga Khan Hospital. Aga Khan Hospital imeshindwa. Amepelekwa Avenue Hospital. Avenue imeshindwa.
Anaambiwa basi sasa vile ilivyo, kwa sababu sisi tumeshindwa, nenda huko katika kijijini uone ni wapi ambao umekosea. Anakuta mganga ambaye hajaenda shuleni, anamwambia mambo yake yote na anakubali, kwa sababu ana mtu mmoja anaitwa nani? Yesu Kristo. That is how people are, those who have forsaken Jesus Christ. Hawana tumaini. Na wakati umekataa Yesu Kristo, hata Mungu naye amefanya nini? Amekukataa. Hana shughuli na wewe. Kazi yake inabaki pale akigonga mlangoni. In the book of Revelation chapter 3 verse 20 inasema, I knock at the door and if somebody opens the door, I'll come in. Na ukikataa kufungua ataingia? Hawezi kuingia. Sasa wewe utakaa pale, unaenda mahospitali, unaenda kwa waganga, unaenda wapi, unarudi kwa familia zenu. Mimi nilikuwa kwa nabii, ameniambia shinda yangu imetoka hapa. Shinda yangu imetoka hapa. Let me tell you, wasio na Kristo hawana bahati. Hawana nini? Hawana bahati. Hawana bahati. They have no protection. It's only Jesus Christ. Ya tano inasema juu ya the Holy Spirit, kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kuelewa maandiko, hata kukumbuka yale ambayo tulisahau. Yale tulisahau. Ni kazi ya nani? Na yeye ndiye anashikilia ulimwengu huu from all corners of the world, from North to South America, from Europe to Asia, from Africa, Australia, New Zealand, and all the islands in the oceans. Ni Roho Mtakatifu amefanya nini? Ameshikilia. Tumeambiwa na scientific analysis na spiritual analysis ya kwamba in the year 2027 kuna watu wanakuja, wanaitwa the aliens. Wanakuja hapa duniani kutufundisha tuwe watu wa reasoning, to the elevate our standard of life, na watufundishe mambo makubwa ambayo sisi hatuwezi kuelewa. From other stars people are coming, from other planets. Na wameanza kuchorwa. Ukienda katika TikTok utaona wengine wakiongea na Pope, wako na macho makubwa, wako na nini. Hii yote ni mafikara. Na 2028 a very big stone is coming, is falling from above, na inakuja hapa duniani. Scientific analysis imeonyesha kwamba mambo haya yanaenda ikiwa jiwe hilo inakuja 2028, tumebakisha miaka mingapi? Tumembakisha miaka mingapi? Eh? And surely it is coming. Kuja inafanya nini? Kuja inakuja. Ilionekana na Nebukadnezar, ikawa approved na Daniel. Na kutoka wakati huo tumeelewa jiwe linafanya nini? And it is coming because the scriptures tell us that that stone is coming. That stone is Jesus Christ.
Amen.
Ni Yesu Kristo anakuja. Kibaki alisema ya kwamba hii inaitwa nini? Vision 2030. Vision 2030 imefika wapi? Si imebakisha miaka 4 ya kwamba dunia yote itakuwa sawa, itakuwa sawa, barabara zitakuwa nzuri, maji itakuwa mengi, hakutakuwa na njaa, hakutakuwa. Hebu niwaulize, Wale wametoka Tharaka na wale wametoka Isiolo na wale wametoka Mbeere North and Mbeere South na Mwea na Thika na Murang'a, kwa kweli hii season mtavuna? Mtavuna kweli? Ikiwa ni kidogo. Lakini wacha niwaambie, hata ingawa hivyo tunaambiwa 2030 mambo itakuwa nini? Sawa, sio ni uongo. Yaani hii dunia itakuwa improved in 4 years? Haiwezekani. The 2030 vision is a declaration ya kwamba Jesus is coming very soon, ili tuweze kuishi maisha mema yasiyo na njaa, isiyo na taabu, yasiyo na mambo mengi.
Msingi wa sita unasema creation. God has revealed in scripture the authentic and historical account of his creative activity. He created the universe, and in recent 6-day creation, the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all that is in them, and rested on the seventh day. Mungu ndiye muumbaji wa nini? Waadventista lazima waamini dunia hii ni kuumbwa ilifanya nini? When I went to do theology in the University of Eastern Africa, Baraton, na nikaambiwa ya kwamba ili uwe pastor lazima usome the world civilization. The world civilization, which is part of political science. 2 semesters lazima usome. Kila na sehemu ya dunia lazima usome. Lakini hii historia ya world civilization haikuanza na creation, ilianza na evolution. Kwa hivyo mimi nina ujuzi mwingi wa evolution. Kulikuwa na Homo erectus, Homo sapiens, Homo habilis na hao wengine wakaanza tuchembe chembe, tukaanza kuinuka, tuka evolve so many millions of years ago, na sasa ndio we are evolving, we are evolving. Na wazungu wanasema don't worry, the beautiful ones are not yet the beautiful ones are not yet born. We are evolving from one stage to another. But no, we are not evolving. Hey? We are activating the creation of God. Na wewe unaposema ya kwamba the beautiful ones are not yet born, wacha ufike miaka 60 na that beautiful yako na hiyo handsome haitaonekana. We are not evolving. We are a result of the creation of God. Tuko vile tulivyo kwa sababu tuliumbwa na Mungu. Number 7 is the nature of humanity. Man and woman were made in the image of God, with individuality, the power and freedom to think and to do. Those created free beings, each is an indivisible unit of body, mind and spirit. Na nataka kupinga watu ambao kila wakati wana control mabibi zao. Leo nataka kimaliza kuosha nyumba, uende kule shambani ulime, ukuje saa 7 upike lunch, saa 8 ufanye hivi, uende ukachote maji jioni. Na kwa kweli nikikukuta hapa jioni, wewe hakuna, utajua mwenye boma hii ni nani. Is that the way we were created? God created us with individuality. Yani kila mtu kivyake, mawazo yake. Na utaweza kuona ya kwamba nyumba ambao bibi ako na freedom, hiyo nyumba ni kupanuka, inafanya nini? Kwa sababu wewe unafikiria, yeye anafikiria. And you unite together, na nyumba inafanya nini? Najua nilisoma katika psychology ya kwamba katika nyumbani Mungu ametupa hali mbili ya mafikara. Mwanamume anafikiria mbali mbali. Kwa hivyo utasikia akisema, kuna kaploti nimeona, hiyo kaploti tukinunua tunaweza kujenga nyumba na wakati tutazeeka itatusaidia. Sio ni kuona mbali. Mwanamume anafikiria mbali. Na ndio unaona ako concentrated na mambo kama hayo. Hii watoto wasome kwa sababu baadaye wakati hatutakuwa na uwezo watajisaidia na watusaidie. Maono ya mbali. Na akina mama nao wamepewa nafasi ya kuangalia yaliyo hapa karibu. Hata ukienda pale Nairobi ukute PS mwanamke, jioni atapitia Gikomba akinunua sukuma. Ama apitie kwa supermarket akinunua sukari.
Lakini mwanamume kupitia Gikomba, ni ngumu. Kwa sababu lazima hii entity mbili ziungane. Lazima kuwe na mtu wa kuangalia yaliyo hapa karibu. Ng'ombe zimekaa namna gani? Mbuzi zimekaa namna gani? Watoto wanakaa wanakula namna gani? Lakini mwingine ataangalia mbali. Ataangalia mbali. Lakini anyway, mambo imebadilika siku hizi kwa sababu nyumba zimekuwa ni za kina mama. Wao ndio breadwinner, wao ndio wanasomesha watoto, wao ndio kila kitu. Wanaume kazi yao ni kwenda kunywa na kula miraa na kufanya nini. Hiyo nyumba itaendelea na itaendelea? Haiwezi. That's why we Seventh-day Adventist Church members, we don't advocate the use of drugs. We don't advocate using beverages like beer and alcoholic beverages ambao siku hizi zimekuwa intensified, zinaongezwa madawa. Within a short time mtu amechomeka kidney, amechomeka liver, amechomeka sehemu za mwili zingine. Pombe ambazo zinaletwa, ukimwaga hapa, within a short time hiyo nyasi imekauka na ikiingia kwa tumbo yako. Na ndio that's why young people are dying. Juzi nimetoka Siakago kwa nasimamia station ya Embu East nikiwa katika eneo la Siakago, na watu wa hapa wametoka hapa wakaenda kufanya biashara huko. Mji wa Siakago umekuwa mkubwa wa pesa nyingi na miraa, miguka and all that, lakini angalia vile hao vijana wanaishi. Wengine wanakula miraa on daily basis, inakuwa ni kama kitundu kiko hapa, na hiyo inaendelea, mwisho ina develop kuwa kansa na huyu mtu anakufa. Ni vijana wangapi nilivunika katika mchanga huu wakiwa na 36 years, 42 years, pamoja na wanawake. Nikauliza, jameni, kama vile tulikuwa tunazungumza na Mayango, kijana wetu alipokufa juzi hii December, alikunywa pombe, akanywa, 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 akachukua pikipiki saa 4 ya usiku akirudi kwake na ni mlevi, kaanguka na pikipiki, akaangukia kwa barami. Alipoanguka kichwa ikapigwa na rami ikapasuka. Kufikishwa Kibwezi Hospital, daktari akadeclare kwamba amekufa. How many years? 40 years. Hivyo ndivyo Mungu alidestine tuishi? Hapana, Mungu hakuwa anapanga namna hiyo. Msingi wa nane unasema the great controversy. Tuko katika vita kati ya Kristo na Shetani, and you are a participant. Vita hii ya Kristo na Shetani bado inapiganwa, na wale ambao wamehusishwa katika vita hii ni wanadamu, mimi na nani? It depends on your choice, wewe unachagua namna gani. Lakini vita hii iko intensified katika amri 10 za Mungu. Hapo ndipo the central point of the fight between Christ and Satan, kwa sababu shetani anatuambia kwamba msifuate amri za Mungu. Let me tell you, if you deny the 10 commandments of God, you deny God himself. Amri ya tisa fundamental belief ya tisa inasema the life and death and resurrection of Jesus Christ. Alikufa, aliishi, akafa na akafufuka kwa ajili yetu, ili kupitia kwake tuweze kupona, tuweze kupona. Ya 10 inasema the experience of salvation. The experience of salvation. Hii ni ya kwamba lazima tukue tukiwa tunajua ya kwamba tumeokolewa katika damu ya Yesu Kristo. Na hii si uwezo wetu, bali ni uwezo wa nani? Hatungeweza kujiokoa. Ya 11 ilikuja juzi tu, iliongezwa juzi tu, haijakaa muda mrefu, ya kwamba baada ya kuokolewa lazima tuendelee kukua from one stage to another, from one glory to another. Lazima tukae tukiwa tumefanya nini? Watu wa imani nyingi hizi zingine wanasema ya kwamba niliokolewa mwaka wa 20, 27, 19, 2010, na kwa sababu niliokolewa wakati huo bado nimeokoka, bado naishi nikiwa nimeokoka. Hapana, Imani ya wokovu ni ya kwamba lazima tuende hatua kwa tukielekea Mungu na tukiwa watakatifu mbele za Mungu. 12 inazungumza juu ya the church is the community of believers who confess Jesus Christ as Lord and Savior in continued conformity with the people of God in the Old Testament times. We are called out from the world and we join together the worship, for worship, for fellowship. Kanisa. Hebu niseme juu ya kanisa. Kanisa kama hospitali. Watu huenda hospitali kufanya nini? Watu wanaenda hospitali kupata matibabu. Na watu huenda kanisani kufanya nini? Kutibiwa magonjwa ya nini? Ya kiroho. Hakuna tofauti. Lakini kanisa ya siku hizi imekuwa kanisa ya socialization. Mimi sikosi leo tunakutana na nani aliniambia tukutane kanisani, kuna mipango mizuri sana tunataka kupanga. Is that not socialization? Kuna makanisa mengine ambao si ya Seventh Day, ambao katika kanisa wamebuni vyama vya kupeana pesa, rotation, ngwatira. Inaitwa ngwatira ama inaitwa nini? Na kwa hivyo kutoka hapo hata ukimhubiria kutoka ni ngumu, kwa sababu alipata attachment ya kifedha, kwa hivyo hajalipa deni. Hiyo yote imetengenezwa na makanisa. Lakini kanisa la Waadventista wa Sabato ni hospitali, mahali ambao sisi tunakuja kutibiwa. Mhubiri anapohubiri ajue ya kwamba he is treating the ailments of people who are coming as sinners and ready to be healed of the ailments of sin. Si mahali pa machengenyo. Uliona? Hai. Unajua? Mimi nimeshangaa kuona kanisa langu pale saa 8 ikifika vikundi vikundi. Vikundi vikundi. Ukiwaita Bible study hawataki kuja. Kwa hivyo imefika mahali nikasema ya kwamba if you are not willing to join us in the Bible study, you can as well go home. There's no harm. Na hapo utasikia machengenyo, machengenyo, chengenyo, chengenyo, machengenyo, machengenyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Let me give you niwapatie anonda ambao pengine mtasahau. The owner of the district is the pastor. Yeye ndio mwenye hiyo district, yeye ndio mwenye kanisa. Ngugi wa Thiong'o akiandika literature, which is a requirement in theology, alisema when writing a book known as No Longer at Ease, anasema when the center cannot hold, nothing can hold. All things go apart. When the center of the church cannot hold, nothing can continue. The church elder is like the CEO of the church. Nani the church elder wa hii kanisa? Hii si kanisa, ni Sabbath school. Lakini kuna ile ya kanisa. Nani church elder wa kanisa hii ambayo inazaa hii mtoto? Nani church elder wa kwanza? Oh, hako hapa, simama. Huyu ndio CEO wa hii kanisa.
Kwa sababu pastor atakuwa huko, anaweza kuja hapa baada ya 1 month, lakini atakuta kanisa likifanya nini?
Likiendelea.
The CEO anatakiwa kutoka nje ya enterprise ama company.
No.
Akikosa wiki moja, hiyo company imekwisha. Sit down, brother. Thank you very much for electing. Ni Bernard. Ruben, yes, Ruben. Thank you very much. You catered for me when I was coming. And ukanionyesha direction, direct, hata you are willing to come to the stage, huwezi kunichukua pale kwa sababu kutoka kwa stage ukiteremuka, hapo ndipo confusion ilikuwa. This is the CEO. Na ukitaka kuona pastor, pitia kwake. Pitia kwa nani?
Kwa elder.
That is my order of operation. Kwa sababu nimeona watu wamechukua pastor kuwa na ati simu, kila mtu simu kwa pastor. No. Pitia where?
Elders.
The church elder is the CEO. The pastor is the director. Huwezi kuona director mpaka uende kwa nani? CEO maana yake ni nini? Chief Executive Officer. Pastor, nataka kuomba maombi. Hapana, ambia mzee wa kanisa. Atakuja kuniambia. Pastor, niko na function ya kutoa mtoto kwa kutahiri. Ambia mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa atawaambia nani?
Mchungaji.
Ataambia pastor. Kwa sababu masimu ikitoka huko, kanisa hii na pastor, pastor, si hata Musa alishindwa. You go to Exodus 18, Musa alifaulu. Alisema, aliambiwa na Jethro mudhoniwa, akamwambia hapana mzee. Unajua Musa alikuwa mzee. Alianza kuokoa wana wa Israeli akiwa na 80 years. Na alikufa akiwa na 120. So kila kitu chake 40 years. Utoto mpaka wakati wa kwenda kuchunga kondoo 40 years. Uchungaji wa kondoo na mbuzi 40 years. Uchungaji wa wana wa Israeli 40 years.
Years.
Ndio hata sisi wachungaji tumepewa 40 years of service. Na kama mimi nasikia ai, hiyo ni nyingi, hata ai, jua kuna kitu hakichokezi mtu. Hata huduma unafanya nini? Unachoka. 40 years si miaka michache. Kwa hivyo anything that you want to go to tell the pastor, tafadhali julisha mzee wa nini?
Wa kanisa.
Kwa sababu mambo mengine pastor akifanya utasikia mzee akiuliza, na mbona pastor huko umeniambia, hukuniambia? Si pastor angekwambia ni nani? Ni mzee wa kanisa. Wacha mzee wa kanisa apewe ripoti hiyo, aambiwe kuna function fulani, kuna function fulani, na kwa hivyo awapatie pastor. 13 inazungumza juu ya the remnant and his mission. The remnant ni mabaki. Na sisi Waadventista tunaitwa the Remnant Church, kanisa la mabaki. Ni kwa sababu tunaitwa mabaki, ni kwa sababu ni sisi peke yetu katika dini ya Kikristo tumesalia tukiwa tunatunza amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
We are the only remnant people. Sisi ndio mabaki pekee. Hakuna hata ukiona yale makanisa makubwa makubwa kama The Chapel, kuna Harvest, kuna ile mingine inaitwa Helicopter, kuna ni nini, they are no longer the remnant. Unajua hii remnant ingekuwa Methodist Church, kwa sababu katika wakati wa nini? Wakati makanisa Reformation, the Methodist Church walisema let us come with a new method of worshiping God. Lakini juzi nilienda katika Methodist Church nikakuta ai, ni kama wale wengine tu, hakuna tofauti. Sasa nauliza, which new method are you adopting here? Mahubiri ni kama ile ile tu. Unatupa Biblia huko unaanza kuongea, kuna wengine, kuna wengine, kuna wengine, unakatakata watu, unakatakata watu. Na bado unawaambia kwamba ati Bwana asifiwe.
Na umekata mtu fulani, umekatakata mtu fulani, umekatakata mtu fulani. Hapana. Ni kama wale wengine. Hakuna tofauti. No new method. It's only a name which is put here at the Methodist Church. Which method? Which method are you talking about? You are keeping Sunday? Is that a new method? Nyinyi wa Methodist mkiwa hapa, kwa sababu Meru ni kama walichukua Methodist. Mkiwa hapa, is Sunday a new method? Na ni njia moja ya upotofu wa Roman. When you praise God, you praise like others. You sing like others. Hakuna new method. We are the only remnant church which has been given a commission to evangelize the whole world, to make all to be disciples of Jesus Christ. Number 14, unity of the body of Christ. The church is one body with many, many members called from every nation, kindred, tongue, and people. In Christ we are a new creation. Distinctions of race, culture, learning, and nationality, and differences between high and low, rich and poor, male and female, must not be divisive among us. Kanisa, tukiingia kanisani, wewe ulio na gari na yule alikuja na miguu na yule ambaye ana kazi na yule hana, ni kitu kimoja. Unajua kuna watu hatoi zaka na sadaka kwa sababu wanangojea wakati kanisa itakuwa na harambee na function ya kutoa. Alafu mtu anatoa mimi nitatoa 100,000. Washiriki wanasema hai huyu. Hey. Na kumbe hatoi zaka na nini? He? Hapana. When we come to the church, we are equal. Na Yesu akaenda sinagogi siku moja, na alipoenda pale watu wakaanza kutoa. Najua Waisraeli wanajua kutoa. Wengine wakaja virusi vikubwa vya pesa. Lakini mama mmoja akaja na senti zake zile alikuwa nazo tu na akatoa. Lakini Yesu akasema hii haitaenda. Akasema wale ambao wametoa wote, mimi najua mama moja hapa ndiye alitoa, kwa sababu alitoa na moyo wake na kile chochote aliyokuwa nayo. We are united in the body of Christ. There is neither female nor female. There is neither rich nor poor. For we are one in Christ Jesus. Tuko kitu kimoja. Number 15. Hii ni huduma za kanisa sasa. Baptism. Ubatizo wa kanisa la Seventh-day Adventist Church sio mwingine tu isipokuwa huwe ni ubatizo wa maji mengi kuzamishwa wapi? Any other entry of baptism that may arise up is questionable. Is questionable. Is questionable. Not unless pengine huyu anabatizwa ni kufa, he is at the last moment. Wayahudi walipokuwa wanaona mtu anakufa, alikuwa anabatizwa na maji mengi. Alikuwa anabatizwa na maji ya kutiririziwa, sababu alikuwa anakufa. Hivyo ndivyo alikuwa anafanya. Ukisoma katika hadithi za Josephus, through the antiquities of the Jews, utakuta walikuwa na especially when somebody is at the point of death. Lakini there is no other option ambayo inakubalika kwa ubatizo isipokuwa iwe ya maji mengi. By baptism we confess our faith in the death and resurrection of Jesus Christ and testify of our death to sin and of our purpose to walk in newness of life. Number 16, the Lord's Supper, Meza ya Bwana. It is a participation in the embrace of the body and the blood of Jesus as an expression of faith in Him, our Lord and Savior. Katika meza ya Bwana tunachukua ama tunakubali ya kwamba tunashiriki katika kifo Na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa kula mkate na kunywa divai. Mkate huu is an emblem, ni ishara tu ya mwili wa Yesu ulioangamishwa kwa ajili ya dhambi zetu, na damu hii no, na divai hii inaonyesha ya kwamba ni damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi. Lakini kabla hatujaingia kula na kunywa kula mkate na kunywa divai, lazima tuwe na communion ya foot washing, kuoshana miguu, to signify renewed cleansing, to express a willingness to serve one another in Christ-like humility and to unite our hearts in love. Ya 17, spiritual gifts and ministries. Mungu ametupatia talanta nyingi. Kuna wengine wako na talanta za uimbaji, wengine wako na talanta za unabii, na hizo zote lazima ziwe combined together ili zitusaidie kuwa na ufahamu wa kujenga kanisa la Mungu. 18th inasema the gift of prophecy. Kanisa hili linaitwa kanisa la Masalio kwa sababu ndiyo peke yake inaohubiri, inao kipawa kinaitwa the spirit of prophecy. Hii nyingine ni unabii wa niliona msichana fulani ataolewa na mzee fulani, niliona nani ataoa, nilionyeshwa mke fulani ataacha bwana yake na ataenda na aolewe na. Hiyo ni unabii kweli? Hiyo ndio unabii watu wamebuni kama unabii. Lakini unabii ni sauti ya Mungu inapozungumzia watu wake, ikiwaonya kwa yale yaliyotendeka na yale yanayotendeka saa hii na yale yanayokuja kufanya nini? Kutendeka. The law of God is 10 commandments. Amri za Mungu ni ngapi? Amri ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine ila nani? Amri ya pili inasema
Usitengeneze sanamu.
Usijitengenezee sanamu ya kufanya nini?
Ya
Ya kuabudu. Amri ya tatu,
Usitaje jina la Bwana Mungu
usitaje jina la Mungu bure. Amri ya nne, isikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Amri ya tano, heshimu ili siku zako siongezeke kwa katika dunia ambayo inafanya nini?
wazazi wako
Me I'm approaching 60 years. Lakini nimeishi hivi kwa sababu na kuheshimu nani?
Wazazi.
Si ya kula vizuri, hapana. Hata wale wanakula vizuri wanafanya nini? Wanakufa mapema. Lakini kwa sababu ya kuheshimu nani?
Wazazi.
Ukiona mtu anakataa kuheshimu wazazi wake, he is destined to what? To early death.
Premature death.
Premature, asante. Hiyo ni vocabulary ile. Sawa sawa. Mtu asiyeheshimu wazazi wake, he is courting death. Ni Mungu. Hata Paulo anasema jambo hili katika Waefeso 4. Nasema nyinyi watoto, heshimu wazazi wenu kwa sababu hii ndiyo amri ya nini?
Ya kwanza.
Iliyo na nini?
Ahadi.
Iliyo na ahadi. Ya kwamba utafanya nini? Utaishi siku nyingi. Okay. Haya, 20 tunaenda tukimalizia sasa. Msingi wa 20 unasema juu ya Sabato. Ni nani ajui Sabato? Ni nani ajui Sabato? Sabato ni siku ya ngapi?
Ya saba.
Na ni siku ambayo inaitwa nani?
Sabato.
Jumamosi. Waswahili wanasema ni siku gani? Ya kwanza. Kwa sababu wao ibada yao ni Friday. Na ikiwa unazungumza Kiswahili usikosee. Kuna mambo mengine tunazungumza na ni uongo. Ati siku ya Jumamosi inaitwa nini? Ati siku ya kwanza. Na sisi tuna stick hapo.
Wacha tufuate uongo wa dunia hii, lakini ukweli wa mambo, Sabato ni siku ya ambayo inaitwa nini? Saturday. Hata ingawa hiyo ni Kirumi. Alikuwa anaabudu miungu, mungu wa jua, nyota inaitwa ya Saturn. Hii ambayo inaonekana hapa. Na hiyo yote ni uongo. Lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba siku ya kwanza ya juma inayoitwa Jumapili ndiyo the first day Na ukijua hivyo siku iliyo nyuma ndiyo Sabato.
of the week.
Na jambo hili Yesu hakuacha katika gizani. Alipokuwa pale msalabani alijibu maswali yote ambayo itaulizwa juu ya nini. In Luke chapter 23 anasema ya kwamba ilikuwa siku ya maandalio. Unajua, soeni kujifundisha vile mtajibu wakati hamtakuwa na maandiko ya Biblia. Ilikuwa ni siku ya nini?
Ya maandalio.
Na Mary Magdalene na nani mwingine? Na Salome na nani mwingine? Na Mary mama wa nani?
Wa Yesu.
Wakabeba manukato mazuri, wakaenda kaburini ili wampake nini? Lakini nao Sabato ilikuwa imefanya nini?
Imewaka.
Na walikuwa naulizana, hata ingawa tunaenda, ni nani? Ni nani atafanya nini?
Atatufungulia.
Ni nani atavingirisha lile jiwe ambalo liko pale? Na sisi ni akina mama. Lakini walipofika walikuta very early in the morning, walikuta jiwe limefanya nini? Hata yale matatizo ambayo inakutatiza katika maishani mwako ambayo imefanana na jiwe kubwa, tayari katika jina la Yesu imefanya nini?
Imeondolewa.
Imeondolewa. Na hapo akatufundisha kwamba tusiwe watu wa kuogopa. Hapana, yale matatizo makubwa. If you are suffering from any disease, the Lord is going to move out that stone. Ataondoa. Lakini akatufundisha fundisho lingine ya kwamba siku ya maandalio na siku ya kwanza ya juma iliyo hapo katikati inaitwa siku ya Sabato. Pale msalaba, maswali yote yalijibiwa na Yesu wapi?
Msalabani.
Hata sisi tunajua hivi. Wakati tunaulizwa juu ya Sabato ni siku gani, si tunaenda hapo? Tunaenda wapi? Msalabani. Sema msalabani, hapo ndipo shida zetu zote zilifanya nini? Hata nasikia Wakikuyu wengine, hau mutharabaini, mutharabaini nĩo thĩna cietu. Wanajua vile wanaimba. Hapo msalabani ndipo shida zetu zote zilifanya nini? Hata maswali yote ya Sabato ilijibiwa wapi?
Hapo.
Hapo msalabani. Using'ang'ane na mahali pengine, enda msalabani. Mtu akikuuliza Sabato, siku ya Sabato, mwambie twende msalabani. Kwa sababu hapo ndipo shida zetu zote zilifanya nini? Na Yesu alipojibu shida hizo zote alisema it is what? Finished. Kwa hivyo hakuna mtu atakuwa na tatizo. Hata wale ambao wanang'ang'ana na matatizo tayari waambie enda msalaba, Shida zetu zote zimeondolewa.
Msalabani.
21 in stewardship. Hakuna mtu ajui ya kwamba wakili ni sehemu the most paramount department in this church. Without giving tithes and offerings, the church cannot survive. And if so, we are called to be faithful. But stewardship is a privilege given to us by God for nurture and love and the victory of selfishness and covetousness. Hakuna mtu asiye na mapato. Kila mtu ako na mapato yake. Hata iwe ni shilingi 10, inahitaji stewardship, inahitaji kutolewa. Christian behavior. We are called to be ungodly people who think, feel, and act in harmony with the biblical principles in all aspects of personal and social life. Si ya kwamba kwa sababu nguo imetokea jipya na muundo mpya ati ya kwamba lazima wewe Mwadventista ununue. Hapana, zingine si sawa.
Zingine siku hizi naona mtu anatengeneza dress hapa mbele imefika hapa kweli, lakini huko chini ni kama ile ndege inaitwa nini? Ati unasema ni fashion. Ni nini unaonyesha hiyo kitu inaenda nyuma, wewe umekuwa ndege. We should be modest in dressing. Siku hizi watu wanavaa socks wanasema ati ni trouser. Wanawake. Socks. Ati kwa sababu ni mtindo. Socks vaa kwako nyumbani, si baya kuvaa. Ni kwako nyumbani. Hata mimi ukinikuta kwangu nyumbani, ninavaa hata kanyasa tu. Hakuna, lakini nikuje kanisani nikiwa na kanyasa kamefika hapo. Bwana asifiwe. Kweli mtasema amen. Wacha socks zibaki wapi? Si kuenda kutembea town ukiwa umevaa socks na unadanganya watu ati ya kwamba ati hii ni muundo mpya wa suruali. What are you trying to show us? Hapana, mitindo mingine tuachane naye. Tuachane naye. They provoke the senses. Hakuna mtu hana senses. If we born again we have senses, what about wale ambao wako nje? Na wewe unaenda ukijiexpose kwao. Wacha socks zibaki wapi? Ni mavazi ya nyumbani, sikatai ni mazuri, lakini si ya sokoni. Ati leo ni holiday, wacha nivae. Wengine hata wanavaa socks wakienda Nairobi. Pika socks. Another lady aliniomba lift. Pastor, unaenda Meru? Eh, naenda Meru. Eh, si unipe lift? Eh, ningoje kwa stay, ningoje hapo kwa barabara. Alipokuja amebeba, amevaa socks. Hai. Kamuuliza, are you comfortable entering into the pastor's car dressed that way? Ah, pastor, hakuna shida. Unasema hakuna shida namna gani? Ndio haukuwa unajua nitakupa lift. Kwani nimekukuta njiani? When next time ukiomba lift, pastor, sio mimi peke yangu. Dress in a proper manner. Unakuja unakaa hapa na socks na mimi niko hapa.
Temptation.
Do I have no senses? Don't I have senses? Ati umevaa socks na mimi nimekaa hapa. Mwambie kaa nyuma. Hapana pastor, mimi nataka kukaa hapa. Hapana, kaa huko nyuma. Don't you see I'm a human being? Wacha socks zibaki huko.
Yes.
23, marriage and the family. Ndoa tumezungumza ilikuwa nzuri na lakini it still upholds its integrity mpaka siku ya leo. 24, Christ ministry in the heavenly sanctuary. Tungali tunajua Yesu anafanya kafara pale katika msalabani, no, si msalabani, katika sanctuary, na hivi karibuni atakapomaliza hiyo atakuja kutuchukua. The second coming is very imminent, na Yesu anakuja hivi karibuni atuchukue tukaishi naye milele na milele. 26, death and resurrection. We believe in the death and resurrection of Jesus Christ, and the wages of sin is death, but God, who alone is immortal, will grant eternal life to his redeemed. Okay, 27, the millennium and the end of his sin. Tunajua kwamba baada ya Yesu kuja, dunia hii itakaa kifungoni, Shetani atafungwa pamoja na malaika wake for 1000 years, na hiyo 1000 years ndio inaitwa millennium. Na baada ya millennium, baada ya 1000 years, tunaenda kwa the last one ambayo inaitwa the new earth. On the new earth in which righteousness dwells, God will provide an eternal home for the redeemed and a perfect environment for an everlasting life. Love, joy, and Learning in his presence. For here God himself will dwell with his people, and suffering and death will have passed away. The great controversy will be ended, and sin will be no more. All things animate and inanimate will declare that God is love, and he shall reign forever. Amen.
Amen.
Basi twende katika ni saa ngapi sasa? Hii process ni ndefu, ni saa, naomba by saa 8 tuwe tumemaliza. Basi wacha tuingie katika ile business ambayo imetuleta hapa, na kwa hivyo ningeita karani wetu wa kanisa. Kanisa, the main church inaitwa nani?
Koje.
Konje. Okay, karani njoo hapa. Tusomee minute ambayo ilipitisha ya kwamba hii mnataka iwe kanisa. Najua ilikubalika kwa field, hata nasi we are part of the field. Ama hakuna minute?
Iko.
Kuja usome hiyo minute. Ama mkiwa mlifanya kienyeji, hapana, mtarudi tena kwa field. Lazima kuwe na minute. Iletwe hapa. Wapi huyo karani, hayuko?
Anakuja.
Kwani anakuja na mobile? Minute iko kwa mobile. Bodi ilikaa chini ikasema ya kwamba mtenge hii Ambassador Church, Sabbath School to be a church. You have it? Eh? Hapana, mimi sina haja na majina. Na haja na minute ambayo inasema ya kwamba muorganize. Ikiwa uliwacha kitabu, sawa, tuambie uliacha hiyo kitabu.
Sababu ile ambavyo tumefanya kazi ya Mungu ikapanuka, tuko na sehemu hizi hakuna kanisa na kuna watu ambao wanatoka sehemu hii na sehemu hii inataka kupata habari ya Yesu Kristo. Tukaweza kuona Ambassador ikiwa hapa itatusaidia kama sisi kwa jamii kupeleka sehemu hizi za Kiambogo kupata habari ya Yesu Kristo.
Yes.
Asante.
Okay, thank you very much kwa sababu ya ushuhuda huo. Kweli mlikuwa na lengo nzuri ya kuhakikisha ya kwamba sehemu hii iko na kanisa. Kuna wengi ambao pengine wanatoka sehemu hii na bado hawana mahali pa. Which is the nearest church when you are here? Konje iko wapi? Iko upande wa juu. Na after that Meru Central ama kuna nyingine?
Mwiteria.
Mwiteria pande hii. Okay, kwa hivyo kulikuwa na haja kubwa ya kuwa na kanisa katika mahali hapa. Sabbath School hii mnaabudia wapi? Hii nyumba? Oh, asante. Ni yenu ama ni ya kukodisha?
Ni ya kukodisha.
I'm a bit curious. Ni kukodisha? Okay, asante. Mtajenga yenu. Okay, asante. Basi karani yako wapi? Kwani alirudi? Umerudi kwa nini na kazi haijaisha? Si kuanza tumeanza. Wacha kwanza tuombe kwa sababu wengine hawajui kama ni kuanza tumeanza. Baba wetu, asanti, u mwema katika ahadi zako. Umetupatia rehema yako, na kwa hivyo ndio tumekuja hapa ili tuhakikishe ya kwamba kikao hiki ambao kimeitanishwa na jina lako kimekubalika katika the entry of the field, the sisterhood of all the churches in the world, kama kanisa ya SDA Church. Na kwa hivyo tunaomba ya kwamba tunapoanza exercise hii utubariki na utuongoze Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu tunaomba.
Amen.
Basi karani njoo. Kiti yako ingekuwa hapa sijui. Oh, you are fearing hakuna gender. Mpatie kiti yake hapa. Hako wapi? Tunapokuja kuorganize kanisa, ujue wewe ukiwa karani, you are the major actor in this arena. Katika hii kiwanja hii ya mchezo huu, karani ndiyo nini? The major actor. Kwa hivyo usiende mbali. Katika your proposal, simama. Mlipropose hii Sabbath school itaitwa namna gani? Yeah. Ajui. Are you really serious that you don't know? Hii kanisa ilikuwa board ilisema itaitwa namna gani? Itaitwa namna gani hii? Jina lake. Tunapoandikisha kule kwa field, na field naye itapeleka kwa union, na union ipeleke kwa General Conference huko America. America kule kwa GC General Conference watasoma hii kanisa hii ni mtoto anazaliwa. Sasa ataitwa nani? Gazeti ilikuwa ya consultation. Ama nauliza maswali magumu sana.